Bwana katika kitabu cha Psalms number 29, mstari wa kwanza na wa pili. Psalms 29, mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema ya kwamba mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Ehe. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Amen. Leo naenda kuzungumzia kuhusu giving ya kumwabudu Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba mpeni Bwana utukufu. Haleluya. Bwana anastahili kupewa na utukufu. Biblia inasema ya kwamba mpeni Bwana sifa, heshima na utukufu. Amen. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kunaye aina ya giving ama ya matoleo, na matoleo haya ni matoleo ya kumpa Bwana sifa, heshima na utukufu. Amen. Kama kanisa, maandiko inasema ya kwamba enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana sifa, heshima na utukufu. Kwa nini? Kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo Biblia inasema vizuri ya kwamba kiini na sababu ya Mungu kuumba mwanadamu ni ili mwanadamu aweze kuleta sifa kwa Bwana. Amen. Ili awe anamtukuza na anamuinua. Amen. Kwa hivyo Mungu anapendezwa na sifa za watu wake. Jina la Bwana barikiwe. Haijalishi mambo inaweza kuwa namna gani ya kimwanadamu. Amen. Lakini ni vizuri uwe na ufahamu huu. Ukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, uko mahali ambaye pana suluhisho ya aina yote. Amen. Hivyo ni kumaanisha aidha una matatizo, aidha una magonjwa, aidha una mazuri, aidha hauna amani, ukiwa mbele yake Bwana ni vizuri uelewe, kando, nyuma, juu ama chini, hakuna mahali pengine pana nguvu zaidi ya mahali huko ukiwa mbele za Bwana. Hivyo ni kumaanisha ana uwezo wa kusuluhisha shida yako, ana uwezo wa kuondoa magonjwa yako, ana uwezo wa kuleta amani, ana uwezo wa kukutia moyo. Ndiye mwenye vyote. Amen. Ya Biblia inasema ya kwamba basi enyi watu wa Mungu mshukuruni Bwana, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu, tumpe Bwana, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Haleluya! Sababu utukufu na nguvu ni zake. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hivyo, kando na mahali pengine unaweza kuwa huko, unastahili kuelewa ya kwamba mbele zake Bwana unaingia kwa moyo wa furaha. Watu wanapoenda kwa harusi wanaendanga kwa moyo wa furaha wa kusherekea harusi. Watu wanapoenda kwa mazishi wanaenda kwa moyo wa huzuni. Watu wanapoenda mahali ambaye pana matarajio ya kula wanaenda wakitarajia. Kwake Bwana ni kumpa Bwana utukufu na sifa. Amen. Tuingiapo mbele zake tunaingia kwa moyo wa furaha. Amen. Kwa hivyo hata kama unaweza kuwa umeinama moyo, haleluya, kwa sababu ya mambo ambaye umekubana naye wiki mzima, siku hizo, mwezi, mwaka hiyo, ukiwa mbele zake Bwana ni vizuri uelewe ya kwamba uko mahali panafaa. Haufai kwenda kama umeinama moyo, unahitajika kwenda mbele zake kwa moyo wa furaha. Kwa nini? Zote tuingiapo kwake tunaenda kwa Kuinua. Amen. Tunaenda kwa kumtukuza, na Bwana anaposhuka katikati ya sifa ya watu wake, haleluya. Wewe na mimi, Biblia inasema ya kwamba akishuka anatenda mema. Haleluya. Hivyo ni kumaanisha wenye magonjwa wanapona, wenye mizigo watapumzishwa. Kwa nini? Kwa sababu zote tumeingia kwa moyo wa kumshukuru. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tumpe Bwana sifa, mpe Bwana sifa. Haleluya. Hata kama hauna furaha, unajua uko mahali ambaye panafaa. Amen. Unaita furaha na furaha itashuka kwa maisha yako. Hata kama wewe ni mgonjwa, uko mahali ambaye uponyaji uko. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa pili nasema mpe Bwana utukufu wa jina lake. Haleluya. Mpe Bwana utukufu wa jina lake. Jina la Yehova ndiyo ile jina ambaye imepita majina yote. Amen. Ni jina ambaye ina uwezo na ina nguvu. Haleluya. Ni jina ambaye ina mamlaka. Haleluya. Kwa hivyo kila mmoja anastahili kuipa jina la Bwana sifa, heshima na utukufu. Amen. Kila mmoja, Bwana Yesu apewe sifa, anastahili aingiapo mbele za Bwana aingie kwa moyo wa shukrani, yaani anajitoa. Amen. Kando na fedha, kando na mali, kando na dhahabu. Haleluya. Mungu anahitaji moyo uliyebondeka. Amen. Mungu anahitaji moyo uliyebondeka. Kwa nini ahitaji moyo uliyebondeka? Kwa sababu moyo uliyebondeka unaweza fundishika. Haleluya. Moyo uliyebondeka unaweza fundishika. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mtu anapoenda hospitali, anaenda kwa daktari, anakuanga amekata kauli ya kwamba vile daktari ataniambia, amen, ndio nitafanya. Sema utadungwa shindano mbili, hakunanga swali. Haleluya. Sema utakunywa hii dawa, kunywe hii mara moja, hii ukunywe mara tatu. Haleluya. Na ukunywe baada ya kula, hakuna swali. Na unapotoka mbele yake unakumbuka yale maagizo. Haleluya. Na unayatimisha, na yule daktari hakufuatilii kama unakunywa dawa. Amen. Wewe unapofika nyumbani unakumbuka hii niliambiwa kabla niikunywe niweze kuitingiza. Haleluya. Kwa hivyo utakuwa unakumbuka hii unakunywa mara moja, hata kama unaenda kazini, ile ya mara tatu lazima ubebe kwa sababu ya saa 7. Haleluya. Kama alisema ni saa 12 ya jioni, unahakikisha daktari hayumo pale. Lakini ni kwa nini mambo haya inafanyika? Kwa sababu the word go, yule mtu alipokuwa anaenda kwa daktari, moyo wake ulikuwa umekata kauli. Haleluya. Sasa Mungu wetu ni zaidi ya daktari. Jina la Bwana barikiwe. Mungu wetu ni zaidi ya daktari. Hatuendi kwa ibada ni kwa sababu ni siku tu ya Jumapili. Haleluya. Change your mind. Haleluya. Badilisha mawazo yako. Usiwe unaenda kumwabudu Bwana kwa sababu ni Sunday. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ni ibada ya katikati, usiwe unaenda ni kwa sababu ya siku. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Lakini elewa hiyo ni kawaida, ni desturi, ni lazima. Haleluya. Watu wa Mungu waweze kumwabudu katika roho na katika kweli. Amen. Kwa hivyo wakati wote unapoenda mbele zake is a giving. Haleluya. Ni matoleo unatoa.
Si kwa kushurutishwa, si kwa kulazimishwa. Mawazo yako yote umeyatoa kwake Bwana. Amen. Mwili wako umeutoa, roho yako umeitoa. Jina la Bwana barikiwe. So unapomwabudu, unapomwinua Bwana ashukapo katikati ya sifa ya watu wake, angaliapo wanaomwabudu katika roho na kweli, wewe hautapitwa. Amen. Kwa sababu wewe ulikuwa well prepared, mtu ambaye alikuwa amejiandaa. Jina la Bwana barikiwe. Na hiyo ndiyo itakupelekea ya kwamba mambo yale unayafanya si kwa kusukumwa, ni kwa kujipendea. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mahali utalazimishwa, aidha kwa kusema amen, aidha kwa kupiga shangwe, aidha kwa kupiga magoti, aidha kwa kurukia Bwana, aidha kwa kupiga kelele, aidha kwa kupiga ngemi. Hakuna kitu utalazimishwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hataki watu wale ambaye ni wa kulazimishwa. Haleluya. Anapenda moyo uliyeodeka, na si kwa kumwabudu peke yake, hata kwa giving. Haleluya. Hata kwa kupeana mali yetu. Mungu anataka mtu yule anaelewa ya kwamba chochote alicho nacho si chake, ni za Bwana. Amen. Mwimbaji akaimba akasema ya kwamba uhai uliye naye ni deni. Amen. Na wakati unaye unatakiwa ufanyie Mungu kazi. Haleluya. Sababu uhai uliye naye ni deni. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Ukirealize namna hiyo, hautakubalisha mwili wako uweze kukutoa katika hali ya kumwabudu Mungu. Amen. Biblia inasema ya kwamba mstari B inasema, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Haleluya. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Bwana ni mtakatifu. Amen. Na tunamwabudu, tunamuinua kwa uzuri wake wa utakatifu. Jina la Bwana barikiwe. Unapo jikabidhi pale mbele zake Bwana katika hali ya kumpenda, wewe utajitoa. Hiyo itakusaidia kukua katika hali ya kumjua Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu Biblia inasema wale nao waabuduo halisi wanapomtafuta kwa bidii watamuona. Amen. Bwana haonekani tu na watu tu. Amen. Bali anapatikana na waabuduo halisi. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Ndiyo ni process, lakini kwanza inahitajika utoe mwili wako. Na ni vizuri uelewe ya kwamba mwili wakati wote hubishana, kupigana na roho. Bwana Yesu ainuliwe. Unaweza kuwa pia uko mbele za Bwana, lakini mawazo inaweza ikaibiwa. Amen. Hiyo ndio inaitwa vita yetu si ya mwili na damu. Vita yetu ni ya kupigana na maroho mabaya. Tunaelewana kanisa? Sababu unaweza kuwa kwa mafundisho, unaweza kuwa mbele za Bwana, lakini mawazo yako haiko kwa Bwana. Amen. Imeibiwa, ndio mwili uko. Haleluya. Mwili unaonekana uko ndani ya nyumba la Bwana, lakini mawazo imefanya nini? Imeibiwa. Haleluya. Kuna kazi yako ya kufanya. Amen. Kupigana na hila zote za mwili. Haleluya. Mawazo, imagine, unaweza kuwa kanisani na ikutoe ikupeleke kwa biashara. Haleluya. Unaweza kuwa kanisani na ikutoe ikupeleke ushago. Unaweza kuwa kanisani na ikutoe ikupeleke kwa mtu mliyekuwa mmekoraidi kidogo, mlikuwa mmekosana. Amen. Jina Bwana barikiwe. Sasa ni wewe uelewe ya kwamba kuna majukumu yako ya kuyafanya, kupatia mawazo na mwili wako mwelekeo. Haleluya. Na hiyo ndiyo huwa tunaomba Bwana aweze kutupa uwezo wa kuweza kucontrol, haleluya, Mawazo yetu na mili yetu. Amen. Ndio tuweze kucommand mambo in Jesus name. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba tumpe Bwana sifa zote na heshima na utukufu, maana yeye ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Haleluya. Kile kuwa tunafanya ni kupigana na hila zote za yule mwovu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kupigana na hila zote za yule mwovu. Jina la Bwana barikiwe. Ukiona kitu ambaye inataka kukutoa katika hali ya kumwabudu Bwana, unadiru naye in Jesus name. Ya kwanza, unaweza kuwa kwa ibada, kabla ulale utahisi nina kama ninasinzia. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Unaweza control hiyo anga. Amen. Kwa jina la Yesu useme ya kwamba nakataa na roho ya usingizi. Uko na uwezo. Tulifundishwa ya kwamba tuna capacity ndani yetu ya kuyashinda mambo yasiyofaa kwa anga yetu na kwa maisha yetu. Amen. Na ndiyo sababu Mungu anahakikisha ya kwamba tunahitajika tutembee katika njia zake, maana aliniumba, alikuumba kwa sura na mfano wake. Amen. Zaburi 82, Biblia inasema ya kwamba Mungu mwenyewe anatuita as small gods, anatutambua. Haleluya, kama tumiungu tudogo. Amen. Haleluya. Kwa hivyo wewe mwenyewe usijipuuze. Halo. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo ukiwa mbele za Bwana, uko mbele ya baba yako. Amen. Unastahili kumpa sifa. Amen. Unastahili kumpa na utukufu. Moyo wako unastahili kuwa na furaha. Maana ni wapi kwingine unatafuta furaha? Ni wapi kwingine unastahili kufurahia? Hakuna mahali pengine ila tu kwake Bwana. Amen. Bwana atukuzwe. Kama kuna mahali unastahili kufurahia, kucheza, kutoa, ni kwa Bwana. Amen. Haleluya. Na Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni wa baraka. Psalms 90, Psalms 96. Zaburi 96. Zaburi 96. Haleluya, Mungu wetu ni mwema. So tunastahili kuelewa ya kwamba Jehova anastahili sifa zetu tunapotoa matoleo ya kumshukuru na kumuinua. Amen. Tukimwambia Bwana wastahili sifa, wastahili heshima, wastahili na utukufu. Wakati tunapozungumzia habari ya hiyo giving ambaye ni ya kumpa Bwana utukufu, maana ni mtakatifu, unapata watu wengi badala na kuwa na hiyo thanksgiving wanaingia kwa maombi, lakini ni maombi iliyojawa na manunguniko. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi iliyojawa na nini? Na manunguniko. Haleluya. But kama Mkristo unastahili kuelewa hivi, maombi yako haifai kuwa manunguniko, bali inafaa kuwa shukrani. Amen. Yaani uendapo mbele za Bwana huendi kwa kumtoa. Unajua kitu iliye na manunguniko ni kama kutoa mwenye kukupa hicho kitu makosa. Amen. Jina Bwana barikiwe. Ni kama kutoa mwenye kukuambia hiyo kitu makosa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata kuona watoto wa mama moja, mama anatumia mtoto moja kumtuma, sababu yeye ndani yake anajua huyu nikimtuma lazima atafanya kile ambaye nimemwambia afanye. Amen. Lakini moyo wa yule mtoto unanung'unika mbele ya mama ama mzazi, unasema, "Mama, kwani ni mimi unatumanga saa yote na akina fulani wako hapa?" Amen. Mwenye kukutuma ana sababu. Haleluya. Ndiye sababu amekutumia. Jina Bwana barikiwe. Pia naye Bwana unastahili kuelewa ya kwamba kuna mambo Mungu ametuaminia. Kunao wameaminiwa mengi, kunao wameaminiwa machache, na hata kuna wengine hawajaaminiwa. Amen. Lakini zote tuendapo mbele za Bwana, hakuna mtu ana right ya kwenda mbele zake kama njia ya manunguniko. Amen.
Anastahili kwenda mbele za Bwana kwa moyo wa furaha. Yenda ikawa umekuja kwa ibada kama ya leo ukiwa mgonjwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ombi yako ni ya uponyaji, lakini si manunguniko. Haleluya. Sababu uko mahali ambaye panafaa paliye na nini? Na uponyaji. Unaweza kuwa uko chini, unaweza kuwa umebebana, lakini uko mahali pa pumzisho ya mizigo. Amen. Kwa hivyo kwa chochote uendapo mbele za Bwana, nimekuambia kando ya Bwana hakuna mahali pengine. Amen. Ndiye pana kila kitu. Kwa hivyo uendapo unaenda kwa moyo wa shukrani. Haleluya. Unamwambia Bwana ni asante. Jina Bwana barikiwe. Hauna chakula ni sawa. Iende ikawa hata umelala njaa ni sawa. Iende ikawa hata hujakunywa chai ni sawa. Haleluya. Lakini kabla unungunike kwa sababu ya chai, kwa sababu ya chakula. Amen. Hakuna mahali mwili unafanya nini? Unauma. Amen. Unastahili kuwa na ombi kwanza ama ni kushukuru? Kushukuru. Haleluya. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo na uhai na uzima. Amen. Jina Bwana lipewe sifa. Kuna watu wako na hiyo chakula nyingi, lakini daktari amemwambia usiguze hii, usiguze hii, usiguze hii. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe kile hauna ni chakula tu, si ndio? Lakini ukipata ya aina yote, hata hutaki kujua kama imeiva vizuri ama namna gani? Eh? Wewe hata hutaki kujua kama ilikuwa imeoshwa ikipikwa ama nini, wewe hutaki kujua, hiyo ni story. Wewe bora ufanye nini? Ushibe, si ndio? Lakini kuna mwenye anaambiwa ndio anaye, lakini usikule mkate ya white. Haleluya. Eh? Mwingine asikule hii, usikunywe maziwa, usifanye hivi. Haleluya. Anaye lakini vikwazo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata pia naye anastahili kushukuru Bwana. Jina Bwana barikiwe. Namwambia Bwana kushukuru, maana umenibariki na chakula. Chakula ndio inanikataa. Haleluya. Chakula ndio inanikataa. Nikijaribu kugusa kitu, kwanza kugusa tu nisikie harufu, mwili unaanza kumea manyundu. Haleluya. So anafaa kuwa na shukrani. Hakuna mwenye anastahili kwenda mbele za Bwana katika hali ya manunguniko. Amen. Na ndiye Mtume Paulo alikuwa anasema ya kwamba wakati na nyakati isikae ni kama inatucontrol. Amen. Unastahili uweze kuzicontrol. Amen. Kwa hivyo wakati unaye kaa kama hauna. Haleluya. Na wakati hauna kaa kama uko na. Yaani watu wasikusome kwa sababu ya mambo unayoyapitia. Amen. Na watu wasipime Mungu ndani yako kwa sababu ya hali na wakati na majira. Hapana. Amen. Wacha watu wasikuacha wakati wote ukae mtu ambaye aliye na furaha. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Na ikasisitiza na ikasema hata wakati uko fasting, wacha kukaa kama unaomboleza. Amen. Jipake mafuta unapotokea mbele ya watu uwe unang'aa. Haleluya. Si kila mmoja akikuangalia na kuhurumia. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe unamwambia sasa ndio niko ya 20. Haleluya. Ndio sasa niko ya 20. Amen. Naendelea na maombi. Haleluya. Hapana. Wakati wote kuwa na furaha mbele za Bwana. Jina Bwana barikiwe. Wema wa Bwana na ujulikane na watu wote, maana yeye ni mtakatifu, anastahili sifa, anastahili heshima, anastahili na utukufu. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hivyo mambo hayo tunastahili tuweze kuyaelewa. Amen. Na nimekuambia kile hutoa watu katika wema wa Bwana sana sana ni hali ya kimawazo. Amen. Unaona ni kama ya kwamba wewe Mungu amekusahau, wewe Mungu hakupendi. Amen. Hali ile unapitia inaiba mawazo yako. Unastahili kucontrol anga yako in Jesus name. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sio ikifika wakati wa sifa tunastahili tujipeane kwa kumsifu Bwana na kumwabudu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaenda kuinua mikono hivi, Haujalipa nyumba. Sasa landlord na huyo unainulia mikono, nani mkubwa, eh? Unakumbuka Friday watoto walikuja na ile karatasi ya kusema Monday wasiripoti kama hawajalipa school fees. Haleluya! Hakuna kuingia kama mtu hajakilia nini balance. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Eh. Tunaambiwa tutoe kitambaa peperusa ili ya kusema Bwana na ametukuka. Haleluya. Kienda kutoa hivi, kusema kienda kusuguna, kumbuka unaweka mkono chini. Na uko mbele ya yule ambaye ametukuka. Wacha atukuke, mambo mengine baada. Haleluya. Maana Biblia inasema ya kwamba na uwepo wake ukishuka atasuluhisha shida hizo zingine. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Ndiyo sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kumwabudu na kumuinua. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mahali palikuwa na maumivu, maumivu inaondoka. In Jesus name. Haleluya. Hata kama ulikuwa unadaiwa unasahau. Unasahau. Ndio unaona ya kwamba Kohelethu ama Mhubiri, Ecclesiastes inasema ya kwamba kila wakati ama kila jambo na wakati wake. Kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kuinua mahitaji mbele za Bwana na kuna wakati wa kumsifu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati wa kujitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri uelewe mambo hayo. Ukishaelewa wakati na majira, amen, utakuwa mtu ambaye amebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu mambo haitakufinyilia na haitakuzuilia kumwabudu Mungu. Naweza kuwa hapa saa hiyo unaenda kumwabudu Bwana, unaenda kuzama, unakumbuka ya kwamba mmekosana na mke, yaani inakuweka badala hata ushukuru Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubalishe jambo lolote liweze kukutoa katika hali ya kumsifu Bwana. Amen. Zaburi 96 mstari ule ambaye ni wa 7 inasema ya kwamba mpeni Bwana enyi jamaa za nitarudia. Mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Haleluya. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Namba 8 inasema mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mukasiingize nywani zake. Leteni sadaka mukasiingie nywani mwake. Haleluya. Mukasiingie nywani mwake. Tunapoenda mbele zake, mambo yote tunastahili kuyafanya kwa moyo wa furaha. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wa furaha, moyo unayefurahia kwa mambo yote. Usipofanyia moyo wako kazi, kuna mambo utakuwa unayafanya katika hali ya kufinyirika. Hata kusifu Mungu utakuwa unaona ni kama kufinyiliwa. Amen. Hata kutoa matoleo yako, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Utayatoa ni kama unafinyiliwa. Haleluya. Mungu kile anaangalia kwanza ni moyo uliyebondeka. Haleluya. Na moyo uliyebondeka ni moyo ambaye umeadarika. Moyo uliyeadarika unatoka wapi? Ni mtu binafsi anaandaa moyo wake ya kwamba ninaenda kumuinua Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Hauendi kumwabudu Bwana kama mahali pengine popote. Unaenda ukijua ninaenda kumwabudu aishie. Haleluya. Kwa hivyo kwa kile unachokifanya unakifanya kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa kujitoa, bila kusukumwa, bila kushurutishwa.
Bali ni kwa moyo uliyebondeka. Amen. Kwa hivyo hiyo ndio yote tunaita giving. Ibada kama ya leo ni ibada ya shukrani, ni ibada ya giving, ni ibada ya kujitoa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakuja kumwinua Bwana, tunakuja kumsifu Bwana kwa mili yetu, kwa roho zetu, kwa mali yetu, kwa fungu zetu. Yaani kuja kwetu yote ni giving. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na inahitajika iwe kitu ambaye imeandalika kutoka ndani ya moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa haukuwa well prepared, lakini unapoingia kwa ibada kama hii, haleluya, unauandaa moyo wako. Jina Bwana barikiwe. Unadiru na aina yote ya maroho ambaye inaweza zuilia kuabudu kwako kusikubalike mbele zake Bwana. Amen. Chochote ambaye kinaweza fanya ukiwa uweponi wa Bwana, then uondoke bila kupokea, bila neema, bila kubarikiwa, bila kuinuliwa, bila kuponywa, bila kukombolewa. Unadiru na aina hiyo ya mizimu. Haleluya! Na unakemea na unakataza sauti zote in Jesus name. Amen. Kwa hivyo kuna sauti zinaweza jaribu kukuzungumzia, lakini wewe mwenyewe unadiru nazo in Jesus name. Haleluya. Unaziamurisha, unazikataza. Haleluya. Unazinyamasisha. Amen. Ili isiendelee na kukuzungumzia. Ndio wengine wakibarikiwa na wewe pia uweze kubarikiwa. Ndio wengine wakipumzishwa mizigo, hautaondoka na hiyo mizigo. Amen. Utaondoka hata nami ukisema ya kwamba hata nami mizigo yote nimepumzishwa. Hautaondoka kwa ibada ukisema oh my God, afadhali fulani angekuwa, maana neno la leo lilikuwa ni lake, si la huyo. Neno la leo ni langu. Amen. Biblia inasema ni upanga ukatao kuwili. Ninabarikiwa ukibarikiwa, ninainuliwa ukiinuliwa, ninaponywa ukiponywa. Haleluya. Sikuja kwa sababu ya fulani, nilikuja nikutane na Muumba wangu. Haukuja kwa sababu ya fulani, ulikuja ukutane na Muumba wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mmoja ako na chodo yake. Haleluya. Lakini ina depend chodo yako inatoshanaje. Halo, chodo yako ina depend inatoshanaje, si ndio? Maana kuna vile unaweza pewa mpaka ushindwe pakuweka. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kuna wakati tungepewa githeri, mtu anaambiwa aweke mikono namna hii, ushikanishe mikono yote mbili. Haleluya. So ina depend na mikono yako. Amen. Sasa ukiwekewa githeri, wengine mikono yao ni ndogo, ni nyembamba, si ndio? So ile githeri inatoshea hapa kwa githeri kadogo. Na kuna mwingine atabeba karibu sahani mbili hivi mikono yake. So ina depend. Haleluya. Ina depend. Jina Bwana barikiwe. Ina depend. Ina depend. Haleluya. Ina depend. So ina depend na kile umebeba. Haleluya. Kile umebeba. Kama hujawahi enda mahali, sasa watu wanapewa vitu, mtu anatafuta kitu ya kubeba unakosa. Amen. Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Ukiingia kwa nyumba la Bwana, usiende ni kama huko unajua mahali unaenda. Bwana Yesu atukuzwe. Endaga ukitarajia chochote kinaweza tendeka. Yes. Chochote kinaweza tendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Endanga kama mtu amejiandaa. Chochote kinaweza tendeka. Haleluya. Kwa hivyo uko well prepared. Amen. Umejipanga. Umejipanga sababu uko tayari kupokea kutoka kwake Bwana in Jesus name. Haukuja kwa ibada kwa kustukia. Amen. Unless ikupate tu kwa njia na usikie msukumo. Haleluya. Kwa sababu Mungu alikuwa na mpango fulani kwa ajili yako, lakini vizuri Unapoenda mbele za Bwana, enda ukiwa well prepared. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe. Mstari ule ambaye ni wa 9 inasema ya kwamba mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Ehe. Mtetemekeni mbele zake nchi yote. Yaani ukiwa mbele zake, nimekuambia hapo ndipo kuna aina yote ya nguvu zote. Amen. Kwa hivyo unaenenda katika hali ya kutetemeka. Jina la Bwana barikiwe. Hauendi pale mbele zake Bwana kwa kuangalia wengine, unaenda ukitarajia kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda ukitarajia kutoka kwake, maana ana suluhisho ya maisha yako. Haleluya! Ana suluhisho ya maisha yako. Kwa hivyo Bwana akisema uishi, utaishi. Akisema upone, utapona. Akisema unainuliwa, utainuliwa. Na ule mlango amefungua, hakuna mtu atafunga. Haleluya! Na ule mlango amefunga, hakuna yule mtu atafungua. Jina la Bwana barikiwe. Hivyo umepewa nguvu na uweza na mamlaka, ni vizuri kuelewa ya kwamba ndio hizo nguvu na mamlaka zifanye kazi, kuna mahali zinatoa nguvu. Haleluya! Nazo hizo nguvu zinatoka kwake Bwana kupitia neno lake. Kuna mambo itasharika kwa maisha yako. Kwa hivyo uendapo mbele zake, usiende ni kama haujui unaenda kwa nani. Haleluya! Jina Bwana barikiwe. Chochote ukifanyacho, fanya jina la Bwana liweze kuinuliwa. Haleluya, liweze kuinuliwa. Ikiwa ni kumwabudu, kumsifu, msifu kwa moyo safi. Haleluya. Moyo unajua ni nani unasifu. Haleluya. Jina Bwana barikiwe. Niliona vijana mkesha wanacheza mpaka wanacheza kitu ya kushangaza. Amen. Na wakati nilikuwa nikiwa kijana niliona wamenipiga kobe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wanafanya kitu ambaye hawaangalii watu. Hivyo ndivyo ilivyo kwake Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ikifika ni kufanya mambo unayafanya watu waone na wasione. Na hii inapelekea kanisa, unapata mtu hata kama ni kutoa kwake Bwana, anatoa ni kama mtu ambaye anapigwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kama ni noti anaweza ikuja karibu ile noti iweze hata kuraruka, si ndio? Hata wenye kufanya yale mahesabu wanaikujua polepole, yaani ina take time. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakimalizia wanasifinyia kwa meza, ndio at least. Nafikiri hata karibu makanisa inunue pasi, pesa inapigwa pasi, ndio at least inafinywa. Amen. Inakaa ni kama zinanyoroshwa. Sababu nini? Pesa si mbaya, lakini mwenye kutoa, haleluya, moyo wake ulikuwa na uchungu. Amen. Ulikuwa na uchungu. Hebu angalia mtu akupatie ndizi lakini imeiva, ameifinya tu ndani ya maganda, then akupatie. Utakula hiyo ndizi? Eh? Ukiwa na njaa utakula tu, si ndio? Sababu ya njaa ama namna gani? Ama mkate ikiwa mzima tu mtu aifinye namna hiyo. Unajua mkate unaweza ifinya iwe kama slice. Eh? Hiyo mkate unaweza ifinya hivi, ifinye hivi. Ikiwa tu ndani ya karatasi, hujaifungua, uifinye tu. Uifinye tu halafu pewe. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya kitu kwa moyo safi, maana si kwa kusukumwa, moyo wako umeamua. Haleluya! Haupigwi, haushurutishwi, na usione aibu, usione nini?
Sababu jambo hii unaifanya, hauifanyi kwa wanadamu, unaifanya kwa Mungu. Ya siku moja Yesu akiongea maneno kama haya, aliweza kusimama mbele ya mfuko ya sadaka. Amen. Watu walipokuwa wanatoa, watu wakaleta, wakaleta. Lakini Yesu akaongea kitu ambayo huwa haiongewi kwa kanisa. Sema, mngependa kujua ni nani ametoa nyingi? Haleluya. Yesu akasema ni mama yule mzee, yule mama mjane pale. Matajiri wakashindwa. Yesu anasema nini? Sema nyinyi mmetoa kwa wingi wenu, sababu kama ulikuwa na ngiri 10 alafu ukatoa moja, kwako si kitu, hata haikugusi. Kuna ngiri 10 umetoa shilingi 100, hiyo hata huoni ni kama kuna kitu umetoa. Haleluya! Lakini huyu mama hata kama ametoa shilingi 2, haleluya, ametoa yote na ametoa kwa moyo wake wote. Haleluya! Hiyo ndio inaitwa giving. Hiyo ndio Mungu anasema habari yake. Kile unafanya haufanyi kwa kushurutishwa, lakini unatolea. Kwa nini inatumia jina mtakatifu? Ni kwa sababu kwake hakuna siri. Haleluya! Na yeye si mdanganyifu. Kwa hivyo usingojee aongee uongo. Haleluya! Anajuanga ndani ya moyo. Amen. Mwanadamu anaona mwili juu. Haleluya! Lakini Bwana anachunguza mpaka ndani ya moyo, ndani ya mawazo. Yaani kabla uinuke ndio utoe giving zako, kile kinafanya sipokelewe sio hiyo kunyosha mkono, ni ile kauli ambaye imetoka ndani ya moyo wako. Haleluya! Ni ile kauli ambayo imetoka ndani ya moyo wako. Sijui kama ikifika hapo kuna kutoshanisha, unatoshanisha mambo. Sasa hapa ndiyo hatari wanaingilia roho hii. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, Bwana apewe sifa. Amen. Kuna mambo unayafanya kabla ufanye. Kuna mambo unayafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uweze kuwa mwangalifu wakati unaposema habari ya giving. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuruka unapomrukia Mungu, usiruke kwa sababu unaambiwa, wacha iwe ni moyo wako umeamua kumrukia Muumba wako. Kupiga kelele, shangwe na makofi, wacha isiwe ni kushurutishwa. Kwa nini inasema hivyo? Kwa sababu chochote cha kushurutishwa hakinanga liwali kwake Mungu. Narudia tena, chochote ambaye kitakuwa ni kama umefinyiliwa, umelazimishwa, kwake hakinanga liwali. Utapata liwali kwa wale wameona, saa ile wameona umefanya, na wapige makofi na wakushukuru na watoe ushuhuda kwa sababu yako. Hivyo tu malipo imefika mwisho. Haleluya! Lakini kwa kile utafanya kwa moyo wa kujipendea, itakuwa ni kumbukumbu mbele zake Mungu, itaandikwa kwa vitabu za makumbusho. Haleluya! Hivyo ni kumaanisha utakaa ukiikulia. Mupe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Amen. Utakaa ukiikulia ni kwa sababu ulipoifanya si kwa kusukumwa au kunung'unika. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ulinunua hiyo kiti ya kanisa bila manung'uniko. Kwa hivyo hiyo kiti ikiwa pale, maana iliandikwa katika kitabu cha kumbukumbu. Haleluya, utaremain ukibarikiwa. Haleluya. Moyo ambaye unafanya mambo kwa kujitolea, kwa kumpa Bwana sadaka ya sifa za mioyo yetu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa mambo haya yote utakuwa mbarikiwa, lakini jambo lile utafanya kwa kusukumwa. Amen. Haleluya. Hiyo haitaleta nini? Liwalo. Amen. Hiyo hautapata kupata kubarikiwa. Amen.
Jina la Bwana barikiwe. Kwa hivyo fanya mambo yote kwa kujitolea. Haleluya. Hata kuingia kwa nyumba la Mungu, hata kwenda kwa mashirika, kufika mapema ama kuchelewa, wacha iwe ni moyo wako umeamua. Haleluya. Maana moyo wako kile unachofanya, chochote ufanyacho utalipwa. Amen. Na maneno pia ya kinywa pia itafanya mtu ahukumiwe. Haleluya. Maneno ile unayatoa kwa kinywa chako itakufanya uwe mwenye dhambi ama ikufanye mtakatifu, sababu itafanya nini? Itahesabiwa. Haleluya. So lazima unakuwa mwangalifu unapokuwa mbele zake Bwana. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Kwa chochote ukifanyacho, fanya ukijua ya kwamba kwake Mungu hakuna kitu ya bure, ina malipo. Ina malipo. Jina la Bwana barikiwe. Ina malipo. Haleluya. Ina nini? Ina malipo. Lakini tunakuja mbele zake katika hali ya kumwabudu, katika hali ya kumuinua, katika hali ya kumtukuza. Anastahili sifa Jehova, anastahili heshima na utukufu. Amen. Acha tumalizie na Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Haleluya, Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati 16 mstari wa 28 na 20, 29. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 28. Imesemaje 28? 28. Mambo ya Nyakati ni First Chronicles. Yeah, inasema hivi: mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. 29 inasema mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka, muje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema kwa kila jambo tuweze kumpa Bwana sifa, heshima na utukufu. Na unaona ya kwamba mpaka sadaka haiachwi pale. Amen. Hata sadaka haiachwi pale. Kwa nini sadaka isiachwe? Ni kwa sababu sadaka, tuseme kama ya ibada kama ya leo, kando na kutoa miili yetu, kando na kutoa roho zetu, sadaka ni type ya dhabihu. Haleluya. Sadaka ni type ya dhabihu. Na huwa nafundisha wakati mwingi, huwa naambia watu ya kwamba ni vizuri ya kwamba usifanyange mambo kwa kustukiwa. Haleluya. Mambo mengine unaweza ifanya kwa kustukiwa ama kwa kustukia, lakini mambo inahusu Muumba wako. Amen. Ndio ni ngumu kwa sababu ya mambo yale ambayo tunapatana naye kwa siku, lakini ni vizuri kuelewa ya kwamba hata ukisoma maandiko inasema vizuri ya kwamba wakati wa kwenda mbele zake Mungu, mtu anahitajika aweze kuwa amejiandaa. Amen. Na hii saa ingine huwa inatuchenga ama inatushinda, lakini ni vizuri kuelewa ya kwamba unastahili ukae ukijua na siku fulani ninaenda mbele za Bwana. Amen. Na ninapoenda ninaenda kutoa dhabihu. Haleluya. Na nimejiandaa 1 2 3. Haleluya. Kwa ajili ya kuenda mbele zake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unaona ya kwamba sadaka haiachwi, inatajwa mahali pale, kwa sababu Mungu hataki ufanye mambo kwa kustukia. Haleluya. Anataka mtu ambaye amejiandaa. Ni nini hicho? Ni dhabihu gani hiyo unapeleka mbele za Bwana? Unasema na siku ya Jumapili, maana wiki jana kuna kitu Mungu alinitendea, Sunday coming nitaenda mbele zake na dhabihu ya shukrani. Unapotaja unaitenga, unaiweka. Haleluya. Bwana kuna jambo amenitendea, nitaenda na sadaka ya uonyesho. Haleluya. Mambo haya unayafanya, haifanyi uonekane na kanisa, haufanyi uonekane na mchungaji, ni kulingana na umbali mumepelekana na Bwana. Hata kuna wengine wanaenda beyond, wanatolea mpaka afya yao. Haleluya. Anapoenda kutoa anasema kando na sadaka ya kawaida, haleluya, nitatoa sadaka ingine juu yake, na hii nitaweka kwa bahasha, ni ya kusema Bwana asanti, maana kuna kitu umenitendea, umelinda afya yangu, umelinda mume wangu, mke wangu, watoto wangu, umetulinda. Haleluya. Yaani anatoa sadaka ya thanksgiving. Haleluya. Sio kitu unastukia na saa hiyo. Mtu wa kustukia na saa hiyo ni kumaanisha katika siku na wakati alikuwa anaishi hakuwa na wakati na Mungu mahali. Hakuna mambo alikuwa na tafakari inayohusu uungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mtu ambaye anapelekana na Bwana, kuna faida huwa ana count wa mambo yale anayaona kwa siku, anamwambia Mungu asante. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo sababu unaona sadaka inatajwa. Amen. Kwa sababu ni part ya kushukuru Mungu. Amen. Ni part ya kumuinua Mungu. Ni part ya kumpa sifa Bwana. Si wakati sadaka imetajwa, haleluya, ndio unaanza kutafuta tafuta. Ai ai. Ai ai, sikufanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka mwishowe inakupelekea unachukua simu na M-Pesa haina kitu, haleluya. Unajifanya ni kama unafinya, ndio mfuko ya sadaka imefanya nini? Imepita. Haleluya. Huyo ni mtu hakuwa well prepared. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Si usonga songe at least. At least ndio. Si usonga songe at least. Ama namna gani? Songa songa tu at least. Rudi na hapo nyuma. Hata tusianze lini? Tusianze Monday na Tuesday na Thursday. Si tuanze hata Friday, si ndio? Si ile nguo utavaa Sunday si uiandae, si ndio? Si tuanze hapo ama namna gani? Ile nguo utavaa Sunday, sifanye nini? Uiandae siku gani? Friday. Tuanze hapo. Tuanze hapo. Unajua mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye anajiandaa kupigana na hila zote za ule muovu na nguvu zote zile zinaweza mzuilia kumwabudu nani? Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini si ya kwamba hamwezi, mnaweza. Si ni kweli? Unaweza. Unaweza. Haleluya. Unaweza. Unaweza. Kuna watu wamepanga timetable ndani ya nyumba zao ya kukula, si ndio? Si mnazo? Ama hamna? Hamna? Si mnazo? Haya, mbona mnanyamaza? Mnazo? Kuna watu hapo wanakula kunywa chai na mkate kila siku asubuhi. Siko? Kuna watu wanapika chapo every Saturday. Siko? Unaona unaweza jipanga kama ya hapo unajipanga, si hata ya Mungu unaweza. Bwana atukuzwe. Kuna watu wameajiriwa na wanavaa uniform. Anajua uniform ya Monday, anajua uniform ya Tuesday, hazifanani. Si ni kweli? Si wako? Hakuna siku ataenda ya Monday aende nayo Wednesday. Hivyo ni kumaanisha kuna mambo unaweza kuyashinda. Kama yako wewe mwenyewe unaweza kuiandaa. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata ya kwenda mbele za Bwana unaweza ipanga namna hiyo. Na mwingine anaweza jifanya ati hawezi, unaweza. Hata kama hujasoma unaweza. Sababu mtoto yako sijui juzi anaenda na uniform inaitwaje? Ile ya game. Eh? Practice ndio. Si wanaenda nazo? Mbona umvalishi nguo ya kawaida? Kwanza ni wewe unamfulia na ni wewe unamwekea vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. So tunaweza mbele za Bwana. Mungu haongei mambo anajua hatuwezi, anaongea mambo ambayo anajua tunaweza, si ndio? Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. So ni vizuri kuwa wewe prepare unapoenda mbele za Bwana. Unaweza shindwa, lakini jaribu. Jaribu. Haleluya. Unaweza pewa sifa. Unaweza shindwa, lakini jaribu. Unajua ni kwa nini ujaribu? Unaona kama sadaka ya leo. Eh? Unaweza pewa sifa. Kuna wengi watatoa. Eh? Na kutoa si baya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini inakosa kuwa na kitu inaitwa reward. Sasa unaongea hivyo, sadaka itapungua. Si heri nikwambie ukweli, ipungue lakini nikusaidie. Bwana atukuzwe. Eh. Hiyo ya kutoa kustukiwa na ni ibada. Unajua kuna mahali unaweza enda usikie na tutatoa sadaka, si ndio? Maana kila ibada inamalizika na kutoa. Lakini hii sasa si kama hiyo. Hii ni ibada ambayo mtu anapoenda mbele za Bwana, anaenda mbele za Bwana akijua ninaenda mbele za Bwana. Kwa hivyo amejiandaa kwenda mbele. Bwana Yesu atukuzwe. Usiendage tu kwa kustukia. Haleluya. Endaga ukiwa umejiandaa. Bwana Yesu apewe sifa. Endaga ukiwa umejiandaa. Kanisa, Bwana apewe sifa. Hata tunashukuru Mungu kwa sababu kulikuja hii mambo ya kutoa pesa na simu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ilikuwa ni ya kwamba vitu zinapelekwa mbele za Bwana ili zile vitu zinaombewa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. So ni vizuri wakati wote uendapo mbele za Bwana, enda kama umejiandaa kumuinua, kumwabudu na kumtukuza. Haleluya. Na ikiwezekana, anza kujiandaa na hapo nyuma, si asubuhi. Haleluya. Si asubuhi. Mpaka Yesu anaongea habari ya wanawali ngapi? 10. Watano walikuwa wenye busara na watano walikuwa, haleluya, wenye busara walikuwa wamejiandaa. Haleluya. Lakini hawa wengine hawako wamefanya nini? Wamejiandaa. Kwa hivyo Mungu anapendezwa na watu ambao wamefanya nini? Wamejiandaa. Tuko pamoja? Eh. Ninaenda kumsifu Bwana. Kwa hivyo unakaa pale hata unauliza sifa itafika saa gani? Haleluya. Kumsifu Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Unakaa pale ukijiuliza wakati wa mashuhuda itafika saa gani? Nitoe zaburi, niambie watu vile Bwana amenitendea. Sijui kama nitapata nafasi. Mpaka unaandika karatasi, unaipeana kwa yule ambaye anaongoza. Haleluya. Nina wimbo mpya. Yaani unakaa ukichomeka. Haleluya. Eh? Unaomba tu wimbo yako ipate nafasi uimbe. Haleluya. Naanza kukaa pale ukijiuliza wakati wa matoleo utafika saa ngapi? Lakini mtu ambaye hayuko well prepared, akiwa na soo moja ya kutoa sadaka, haleluya, ama ya kutoa fungu, mtoto akilia amwambie mama, nasikia njaa, haleluya, atanunua mandazi ama hatanunua? Atanunua mandazi ama hatanunua? Atanunua, si ni kweli? Ile pesa amenunua naye ni ile alikuwa amesema ni ya sadaka, ni ile alikuwa amesema ni ya fungu. Amefanya makosa ama hajafanya? Eh? Hajafanya.
Niulize kwa nini? Hiyo pesa hakuwa amejiandaa ni ya hiyo kazi, hakuwa ameiandaa ni ya Mungu. Kama moyo wake ungekuwa umesema ni ya Mungu, hata mtoto aliye angemnunulia mandazi naye, lakini kwa sababu yeye ni kwenda tu, sasa hapo lazima atafanya nini? Haleluya, jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, jina la Bwana litukuzwe. Mtu ambaye amejiandaa, mtu wa aina hiyo akitoka kwa nyumba alafu apigiwe simu aambiwe kuna mgeni yako kwa njia anakuja, unapata kuona ya kwamba anarudi nyumbani na anakaa kwa nyumba akangoja nini? Mgeni. Haleluya! Hajafanya makosa kutohudhuria ibada, sababu moyo wake na mwili wake hakuwa ameitoa, anaenda mbele za Bwana. Lakini mtu ambaye, haleluya, amejiandaa apokee simu ya aina hiyo, anauliza mtu, umefika wapi? Haleluya, utanipata mahali fulani, kwanza tuende kwa kanisa, then tuende nyumba, maana masaa yako ya kuingia kwa nyumba la Bwana imefanya nini? Imefika. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui wewe uko kwa huyu hajajiandaa ama uko kwa yule ambaye amejiandaa. Bwana Yesu atukuzwe. Kanisa, jina Bwana barikiwe. Wakati wetu tulikuwaga na Sunday best. Haleluya. Tukiwa vijana wadogo, amen. Ungefua sweta ikatae kukauka. Na kwa sababu ni Sunday best, ungeivaa tu iende ikikaukia kwa njia. Ukiona mama anatoa nguo zote Sunday asubuhi na mapema afue. Haleluya. Usimlaumu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni moyo wake haujakata kauli ya kumwabudu nani? Bwana. Siku ile atakata kauli, haleluya, atasifua Saturday usiku, maana kesho ni siku ya nini? Ya ibada. Hebu muulize mwenzako umefika wapi? Muulize tu, mgeukie, umefika wapi? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Baba, tunakupa sifa, heshima na utukufu. Wewe ni mwema na mwaminifu. Tusaidie Bwana jinsi ya kujitoa, kukuabudu, kukuinua na kukupa sifa, maana wewe ni mwaminifu. Twatoa miili yetu na roho zetu mbele zako,